Kesi ya kubaka iliyokuwa inamkabili nyota wa Real Madrid Kylian Mbappé imefungwa rasmi jana baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha dhidi ya nyota huyo wa timu ya taifa ya Ufaransa. Oktoba 10 mwaka 2024 zilifunguliwa kesi mbili nchini Sweden dhidi ya Kylian Mbappé ambapo alishtakiwa kubaka na kufanya unyanyasaji wa kingono nchini humo. Kwa mujibu wa tuhuma hizo, Kylian Mbappé aliwahi kutembelea mji wa Stockholm nchini Sweden na kufikia kwenye hoteli ya Bank Hotel. Kwenye hoteli hiyo ndio sehemu ambayo anatuhumiwa kufanyia unyanyasaji wa kingono na kubaka. Mmoja wa wapelelezi wa kesi hiyo, Marina Chirakova, amedai kuwa katika uchunguzi wao hawakupata ushahidi wa kutosha. Hata watu ambao walitegemewa kutoa ushahidi hawakutoa ushahidi wa kumweka Mbappe hatiani. Wawakilishi wa kisheria wa Kylian Mbappé jana walithibitisha kuwa madai ya mteja wao kutaka kubaka na kufanya unyanyasaji wa kingono yalikuwa ni madai ya uongo, na wanaangalia taratibu za kisheria ikiwezekana Kylian Mbappé asafishwe dhidi ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili ili kuendelea kuiweka chapa yake kuwa safi kama siku zote.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.